Inakuwa vipi, inakuwaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Komenti za waja zimekuwa ni nyingi sana baada ya Baba Levo Fundi Manyumba kuwa amefunguka mambo mazito sana kwamba GIGY Money inabidi afungwe ili aache kumzungumzia vibaya Mo J. Komenti za watu zimekuwa ni nyingi kwelikweli kwa kauli hiyo ya Baba Levo kudai GIGY Money inapaswa afungwe, asitumie mwanamke wake kumkandamiza Mo J. Mo J ni mtu mpore, mtu mstaarabu, mtu yuko safi. Si mtu wa kuongeaongea sana. Kwa hiyo GIGY Money ile kwake ni kama advantage ambayo anaitumia kumkandamiza ule jamaa. So Baba Levo anasema GIGY Money inabidi afungwe ili akitoka basi mdomo umpungue. Komenti za waja zimekuwa ni nyingi mno baada ya Baba Levo kutoa hiyo kauli tena kwa kujiamini kabisa bila kupepesa macho, amenyoka, yuko safi, anasema GIGY Money inabidi afungwe.
Okay, mimi kwa upande wangu nataka niseme wazi. Mimi namjua Gigi, nimeona mambo yake. Gigi ni mshikaji wangu. Lakini kwenye hili mimi nasimama sana na Mo J. Mo J ni mtu mpole sana. Ni mtu ambaye haongeongei sana. Sasa kinachokuja kutokea ni kwamba nimekuwa nikiona mara kwa mara Gigi akitumia page yake ya Instagram kumshambulia mume wake. Umeona bana? So kwa ushauri wangu mimi nilikuwa nadhani Mo J alikuwa anatakiwa afuate njia za kisheria, taratibu za kisheria, sio vile kwenda kumfuata nyumbani kwake na nini, hapana. Afuate taratibu za kisheria ili Gigi afungwe jela. Gigi akifungwa gerezani, akitoka mdomo utaisha. Sisi wote tulikuwa tuna midomo zaidi, tulivyofungwa jela, tulivyotoka tukaona kuna mabadiliko unayaona, unakuwa unaenda, unakuwa na break, kwa sababu usitumie nguvu ya mwanamke kumkandamiza mwanaume kwa sababu wewe ni mwanamke. Hapana.
So baada ya Baba Levo kuwa amesema hivyo, huyu hapa akaja akasema kwamba ifika mahali wanawake wajiheshimu, huwezi kushindana na mwanaume. Wanasema mtoto siku zote ni wa mama, hivyo haina haja ya kubishana au kumtukana mtu aliyekataa kuwa baba kwenye maisha ya mwanae. Single parents, usipoteze muda na nguvu kumlazimisha mtu majukumu yake, badala yake huo muda tumia kutafuta hela kwa ajili ya mwanao. Yakaja akasema yani umeongea pointi sana, kwa sababu kwamba wewe umeongea pointi katika wanawake, halafu huwezi amini 95% ya wanawake wengi wanamuunga mkono mwanamke mwenzao vile anavoropoka. Yani ni aheri kama wanampenda wangemtafuta wakamueleza apunguze kuongea sana, kujielezea sana, lakini humu wengi akili zinafanana, huwezi amini. Halafu kuna maisha tunapitia kwamba tunapita lakini tunajipitisha wenyewe. Wanawake midomo inatuponza sana. Kama hamnielewi mimi niko mbioni kunyoka na kuacha mdomo kuni jamani usijamandika nini. Mwingine pia akaja akasema hili dude muda mwingine linajikuta kama linajua kila kitu. Rudi kafungwe tena wewe, huna faida kwanza kwenye hii nchi. Sasa kwambia GIGY Money anaongea sana mpaka anasahau ana mzazi, anajiita yatima. Akaja akasema kwamba yani hata mimi alinishangaza kinyama kusema kwamba mimi ni yatima, sina baba wala mama, kumbe ana baba, kumbe ana mama. Akaja akasema Baba Levo ana kitu atafika mbali. Kwa sababu kwamba yani Baba Levo hapo kapunguza mdomo. Huyo mwingine akaja akasema kwamba ana kitu atafika mbali. Kwa sababu kwamba kweli kabisa, maana huwezi ukawa mwanamke mropokaji hovyo, linaongea ongea tu. Kwa sababu kwamba kweli Baba Levo kaongea ukweli. Mo J akitukanwa mastaa wanabana makalio, akishambuliwa anataka huruma za watu. Huyu mwingine akaja akasema kwamba akifungwa utalea wewe mtoto. Akaja akasema hapo nasimama na Baba Levo yuko sahihi. Kwa sababu kwamba wanafiki wamejaa humu jamani, Mwijaku alivyomtetea GIGY Money wakakubali. Sasa hivi Baba Levo kamkandia, wamejaa tena wanamuona GIGY Money hafai. Du. Mwingine pia akaja akasema eti Baba Levo anatoa ushauri. Du, tulia nyampua wewe. Sasa kwamba Baba Levo, mbona wewe hukumfunga mkeo alipo kukimbia? Wewe baba hujui wajibu wako, kaa kimya. Mwingine pia akaja akasema kwenda huko, tutakushtakia kwa Nandi, nyampua wewe.
Guys, mi sina baba, sina mama, and this is my Instagram. Na huku ndo nakotetewa na ndo kula. Listen, naenda polisi mwenyewe, naenda kwa miguu yangu, na najua nina haki, nalea mwanangu na nimefuatwa mimi nyumbani kwa kufanyiwa vurugu. Sasa kama hii Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ina haki, nataka haki yangu leo. Yaani nimevamiwa mimi nyumbani, nimefanyiwa vurugu, jina langu ndo linatumika, alafu still na wao ndo wamenianza.
Mtandaoni katukana
Mimi ndo mmeanza kuniprovoke.
Juma kaiposti vile vile na matusi mwanamke alikuwa anatukana.
Mimi yani nimefedheheshwa, nafedheheshwa na mtu ambaye sio alikuwa ni mzazi mwenzangu.
Watu wote wanampa laana, njoo usome.
Yaani nimefedheheka, walikuwa wanataka kunikomesha sijui niondoke hapa nyumbani na polisi kwamba kati ya polisi wananifuata ni moja inakuja kunisaidia mimi.
Wanampa laana. Angalia. Na Mungu atamuonyesha huyu kaka.
Kaka huwezi kuniafikiria siende sasa polisi anibebe. Naweza nikakataa kwenda sababu sijui kosa langu na una warrant ya kunikamata. Show me the warrant kunikamata.
Wite.
Nionyeshe warrant ya kunikamata, nijoeni mnibebe. Eti jamani, nibebe kaka, sijui wewe ni polisi, nilikuwa nashuka nawe vizuri, siniongeshe vibaya kaka, una akili.
Hebu
Hujui nayapitia nyinyi, mnisumbue mwelewi. Cheka, wewe si mwanaume.
mambo
Cheka. Cheka.
Witi.
Nionyeshe warrant, nipeni warrant.
Njoo na nani? Na haya na mimi afisa polisi niko kwa ofisi yangu kwa upelelezi.
Najua hiyo ni warrant ya kunikamata. Lazima unionyeshe warrant ya kunikamata. Kosa gani la jinai?
Kesi ni matumizi mabaya ya mtandao.
Matumizi yapi ya mtandao mabaya ambao kakaangu amekuonyesha mteja wako? Naomba uniambie, nimemtukana. Hii ni RB, hata mimi nikafungua kesi nikawa na RB, warrant ya kunikamata.
Witi njoo.
Kwiti.
Njoo, tulia hapo. Gigi.
Nakusikiliza.
Unaweza kuongea?
Amvue na ninyeshea na nyinyi ndio watu wa kwanza naongea na nyinyi nafungua siku.
Yes.
Ndio.
Tunaenda kazini polisi.
Tunaenda, sijakataa.
Ushaelewa? Unajua maana warrant?
Najua nisingeulizia.
Warrant ni nini?
Kithibitisho cha kuonyesha wewe kweli unaweza kunikamata mimi. Na kuja nyumbani kwangu kwanza.
Warrant, nisikilize basi. Warrant ni hati inayotolewa na mahakama kumkamata mtu.
Na mimi kesi yangu na mweko mahakamani, lazima mahakama itoe warrant nikamatwe.
Tumekuja kwa issue ya kwako kama mlalamikaji au tumekuja kwako kama mtuhumiwa kwa issue nyingine?
Amepigwa. Mimi natumiwa kwa kosa gani hivi kweli nikatuhumiwe kaka? Na yeye Mungu huyo.
Wewe Gigimani?
Sijui mnalipwa hapa na mimi Gigy Money kweli. Na wewe unanishtaki ni moje?
Gigimani. Unaitwa nani? Gigimani eh?
Gift Stanford Joshua.
Sawa. Nafikiri tumekuwa tumejitaja elezea issue yako. Wewe sinaona kesi yako ya msingi. Na
Mimi sina kesi na huyo baba jamani, nishalizika na mwanangu nalea.
sawa basi.
Angelizika na ndoa yake akaisha, ujue unaponisumbueni. Mwanangu anakutana na polisi anarudi shule. Wewe ushawahi kuishi maisha hayo? Dada, mwanao anaishi hivi? Mnampokea mwanangu nyinyi, mko kazini, amevaa nguo ya shule, mmeishi hivi? Eti twende, naenda twende. Twendeni. Siogi, sivai nguo, sijapata nguo ya ndani, twendeni. Jirani, asante, Mungu akubariki. Nashukuru. Tunaenda. Wapi? Napanda. Mmekuja. Wait, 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 wait. Familia imekuja kunikamata, mke wake na mwanae. Ila kumbe dada, unaweza kuja, kuna polisi, hauwezi kumwambia mmeo aje na kumuona mwanangu, si ndio? Unanirekodi? Mimi mwenyewe nakusnap kabisa.
Wewe ndio unapenda haya mambo.
Mimi ndo nataka dunia ijue.
Wewe ndio unapenda haya mambo.
Nyinyi ndo mnapenda kwa sababu
Sasa wewe ndio umetukana, wewe ndio chizi.
wewe ndo taila. Umeolewa na mimi. Wewe umeolewa na mimi. Nyinyi mmeweza kuja nyumbani.
Kwani uniambia
Usiniingize hivyo, kwa siendi, usiniingize hivyo nyinyi.
utaenda?
Yaani nyinyi mnataka kunikomesha mimi? Hamwezi, hamujui. Yaani wewe umeweza kupaka mkorogo uje hapa kunikamata sio kumlea mwanao.
Ndio tutaona polisi washafika na labda sio
Wewe, mimi sifungwi wewe. Sifungwi. Apia vizuri. Umeona mwanangu? Mwanangu kabaki mwenyewe niende polisi.
chukua, yaani unaingia ndani, mimi namchukua mtoto.
Sichukui. Wewe sitoki. Haya siendi.
Wewe unaingia ndani, mimi namchukua mtoto.
Siendi. Yaani tumchukue mwanangu.
Na namchukua mtoto.
Siendi na mwanangu mundani ya toki. Siendi wewe. Eti siendi. Nyie nielewa wewe. Afu sio maarufu, sijui unabishana na mimi kwenye yaani mambo ya kifamilia tutabishana mpaka asubuhi. Sasa mumeo mimi ndio nishatotoa naye. Na tumeenya hatari, tumeama vijumba hatari huyo. Yaani wewe huyo hata uishi naye vipi umwezi? Huyo ngoma nago yake mimi wewe kula migumu yako kimya kimya huko. Si unajua kuposti uwezo. Kweli kacha Na mimi kachana na mtoto